Ukanda wetu huu wa huku chini pia tumekuwa na jambo ambalo limekuwa la kujirudia rudia mara kwa mara la migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Hii jamii ambayo tunaishi wote pamoja na lazima tuishi pia kwa kuheshimiana. Wapo wafugaji ambao shughuli zao kubwa kabisa ni ufugaji na mifugo, alafu wapo wakulima ambao maisha yao wanategemea kutoka kwenye kilimo. Sasa mwenyekiti wa kitongoji, kumekuwa na migogoro hususan kipindi hiki ambapo mvua zinakata. Kuna mifugo ambayo inaletwa, watu wanakaribisha wafugaji wenzao, nao wengi wanatokea wilaya jirani hapa ya Simanjiro. Sasa wanapoleta ile mifugo, yani huku mheshimiwa mbunge, kinachofanyika unakuta mkulima ameshamaliza kuvuna mazao yake, anauza kitu kinaitwa mabua pale shambani, anauzia wafugaji. Sasa yule mfugaji anapouziwa yale mabua kwenye ile shamba, labda shamba lake hili hapa, anaruhusu ile mifugo inakuja inaingia katika ile eneo ambalo ameuza yale mabua. Sasa wale vijana ambao wanachunga wale wanashindwa kusimamia lile eneo tu ambalo ndio mabua yameuzwa, inakuwa tofauti. Mifugo ile inakwenda hadi kwenye mashamba ya watu wengine ambao wao hawajauza mabua na mathalani hawajamaliza kuvuna mazao yao kule shambani. Alafu vurugu ndio inaanzia pale. Mkulima anataka kutetea mazao yake yasiliwe, mfugaji naye kupitia wale vijana inakuwa ni shida, wanataka kuendelea kulisha. Sasa hiyo imekuwa ni shida kweli. Watu wanachapana fimbo, wanapigana. Wakati mwingine inakuwa vurugu kubwa na inaacha maumivu na mifarakano miongoni mwa jamii, jambo ambalo hatutaki kwa sababu linaharibu amani, utulivu na usalama, inakuwa ni mapigano. Sasa hatuwezi tukaenda katika utaratibu huo. Lazima twende kwa kuheshimiana, kila mmoja kwenye shughuli yake ambayo inamsaidia kupata kipato. Mfugaji, fuga mifugo ambayo unaweza kuihudumia na uwe una uhakika wa malisho ya mifugo yako, ili usije ukaingia katika himaya ya wakulima. Kama unanunua mabua, tunaelekeza hayo mabua ambayo umenunua, kata hayo mabua, peleka kwenye boma lako, nenda kalishe mifugo yako kule. Msialike wafugaji kutoka maeneo mengine ambayo hata huko ambako mnawaleta hamna uhakika wa malisho ambayo mnakwenda kuwapeleka. Wabaki kule, kwa sababu sisi huku, kwa mfano sisi huku Moshi hatuna ardhi na maeneo makubwa kusema sasa tualike wafugaji wengine kutoka nje ya eneo letu hilo. Hatuna. Kwa hiyo mkialikana kuja kuongeza idadi ya mifugo huku na watu, mwisho wa siku lazima itakuja kutokea tu vurugu. Yaani sisi hatuna haja ya kualika watu kwa sababu hatuna eneo la kwenda kualisha hiyo mifugo. Kwa tukiishi kwa utaratibu huo tutaheshimiana sana. Lakini pia tulishaelekeza na naomba tena nisisitize wananchi wenzetu wa Chemchemi, hakuna kibali cha kuhamisha mifugo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine mpaka ifanyike tathmini ya hiyo mifugo inakwenda wapi, kwenye malisho yapi, kupitia maafisa wetu wa mifugo, na kibali hicho kitatolewa na mkuu wa wilaya kwamba sasa okay, tumeshajiridhisha huko ambako unataka kwenda, hamisha mifugo yako, na utapewa utaratibu wa namna ya kupeleka mifugo kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, ama kutoka eneo moja kata moja kwenda kata nyingine. Ukiacha tu hayo masuala ya malisho, bado kuna masuala ya magonjwa ya mifugo hiyo. Hatuwezi kujua huko inakotoka haina magonjwa na iko salama. Kwa lazima twende tu kwa utaratibu mzuri ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba na sisi pia tunabaki salama, lakini pia na mifugo hiyo inabaki salama. Baada ya kuyasema hayo.